Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Dunia ina mambo mengi sana, lakini kuna wakati fulani inawezekana mitandao pia ikawa ni sehemu ya kuingizia kipato na watu wanapata pesa kwenye YouTube huko, kwenye Instagram na vitu gani, watu wanapata pesa, wanatengeneza pesa, wanatengeneza maudhui mjongeo, basi wanaingiza pesa labda kila baada ya tarehe 20 ngapi wanapata pesa. Lakini sasa kuna vingine kabla ya kufanya kidogo inabidi utafakari, la sivyo wanasema inaweza kakutokea puani. Ya, ambapo jeshi la polisi mkoa wa Mwanza pia linamshikilia na linaendelea kumhoji kijana aitwaye John Innocent Isaya ambaye ana umri wa miaka 21. Huyu ni dereva bajaji mkazi wa mtaa wa Bugala wilaya ya Sengerema kwa tuhuma za kutengeneza na kusambaza picha mjongeo kwenye mitandao ya kijamii yani TikTok. Upo bwana akitangaza kumuuza mtoto wake aliyekuwa amembeba kwa mbeleko shilingi milioni 1 na laki 6.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza linamshikilia na linaendelea kumhoji kijana aitwaye John Innocent Isaya. Kijana huyu ana umri wa miaka 21 na ni dereva wa bajaji na mkazi wa mtaa wa Bukala. Mtaa wa Bukala huko wilaya ya Sengerema. Anashikilia kwa tuhuma za kutengeneza na kusambaza picha mjongeo kwenye mitandao ya kijamii yani TikTok, akitangaza kuwa anauza mtoto wake aliyekuwa amembeba kwa mbeleko, akidai kuwa anamuuza mtoto huyo kwa kiasi cha shilingi milioni 1 na laki 6. Ndugu waandishi wa habari, kitendo hicho ni kinyume na sheria na ni ukatili kwa mtoto huyo. Kwamba ukamataji wa mtuhumiwa huyo ulitokana na taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, ambayo pamoja na taarifa hiyo ilieleza kuwa mtu aliyefanya tukio hilo atafutwe, akamatwe ili aweze kuwajibika kwa mujibu wa sheria kwa kitendo hicho alichokifanya. Ndipo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 2 za asubuhi katika wilaya ya Sengerema mkoa wa Mwanza, jeshi la polisi tulifanikiwa kumkamata mtu huyo John Innocent Isaya, na kwa sasa ameshikiliwa huku akiendelea kuhojiwa kuhusiana na tukio hilo. Kupitia tukio hilo pia jeshi la polisi tunawakumbusha wananchi wote katika mkoa wa Mwanza kuendelea kufichua vitendo vya kihalifu na linawataka waendelee kuvilaani na kuvikemea vitendo vya ukatili wa aina zote, kwani kitendo cha aina hii kama alivyofanya mtuhumiwa huyo kinaweza kusababisha madhara kwa watoto. Aidha, vitendo hivyo vinadhalilisha na kushusha thamani ya utu wa mtoto. Hivyo tunaomba wananchi wajiepushe na matukio kama hayo.
Haya, ndio umetengeneza maudhui uingize chochote upate wao, ndio hivyo, sijui followers na vitu kama hivyo. Sasa mwisho wa siku ukatili dhidi ya mtoto, kutangaza namuuza mtoto milioni 1 na laki 6, sisi sio Wasukuma, ukimwachia mtoto mweupe lazima jamani, kabla ya kufanya jambo tafakari kidogo, iulize akili yako kwamba hichi ninachotaka kufanya kitanifikisha huko ninapokwenda au ndio kitazidi kuharibu. Sasa kama hivi unakaa unaweza kusema sita ni amebeba kabisa na mbeleko na kanga vizuri kabisa. Of course kuna picha nyingine nimeona anasema jamani, ulikuwa ni utani, atengeneza si content sio vitu gani na nini na nini, lakini haijakaa kabisa. Kuna vitu vingi ufanya. Si upike pike hata kaa chini hapo jipikilishe chapati. Tujue tu tengeneza content unapigwa na mkeo makofi basi tujue tu kwamba hivyo. Sasa mambo nauza mtoto, eti nauza mtoto. Yaani akishakuja duniani huyo sio wako. Hiyo ishakuwa nyara ya serikali. Hiyo sio wako. Akishamleta tu mpa. Hatujui mtafutaje, lakini ukishamleta hapa huyo sio wako tena. Hata wewe mwenyewe ukitaka kujua, sisi tutakushtaki kwa unataka kujua. Ni kosa pia. Sasa haya mambo bwana John Innocent bwana uliyofanya, umri wake miaka 21, sasa hivi atatusaidia kueleza jeshi la polisi huko. Lakini pia wakati huo huo kuna tukio limetokea mkoani Mwanza na kamanda Wilbrod Mutafungwa amelielezea. Ukisikiliza unasema jamani, kweli ndio iko hivi kweli kweli.
Ni kwamba mnamo tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka jana, ilikuwa ni majira ya saa 4 za usiku, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza lilipata taarifa kuwa mtoto mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 10 ambaye jina lake tunalihifadhi kwa mujibu wa sheria kuwa amefanyiwa ukatili na baba yake wa kambo ambaye anaitwa Doto Maduhu Sita. Baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza kupitia Dawati la jinsia na watoto walifanya ufuatiliaji wa haraka kufuatia taarifa hiyo na hatimaye kufanikiwa kumkamata bwana huyo Maduhu Doto Sita mwenye umri wa miaka 32 ambaye kazi yake ni fundi ujenzi wa nyumba na mkazi wa Kishiri wilaya Nyamagana kwa tuhuma za kumbaka, kumlawiti na kumshambulia kwa fimbo katika sehemu kadhaa za mwili wake mwanaye huyo wa kambo ambaye kama nilivyosema jina lake tumelihifadhi, kwamba mtoto huyo alikuwa anafanyiwa ukatili huo mara kwa mara na kusababishiwa hali yake ya kiafya kuwa dhaifu na kuwafanya raia wema katika eneo hilo alilokuwa akiishi kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kupitia dawati la jinsia na watoto. Kutokana na taarifa hizo, polisi walifika eneo la tukio na kumkuta mtuhumiwa huyo akishirikiana na mke wake ambaye anaitwa Anet Sijahona Muhano ambaye umri wake ni miaka 23, mkulima na mkazi wa Kishiri wilaya ya Nyamagana, wakiwa katika jitihada za kumpeleka mtoto huyu ambaye tayari hali yake ilikuwa imedhoofu katika hospitali ili aweze kupata tiba. Katika kuhangaika huko, walifika kituo cha afya cha Usumau ambacho kipo katika eneo la Kishiri wilayani Nyamagana. Hata hivyo, walielekezwa mtoto huyo kumpeleka katika zahanati ya serikali ya Igoma kwa ajili ya matibabu zaidi. Ndipo katika harakati hizo za kuhangaika kupata matibabu, mtoto huyo alifariki dunia, na hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 30.